Kwa niaba ya Ofisi ya Mtakwimu Mkuu kuwasilisha takwimu za biashara za kimataifa kwa mwezi wa Aprili mwaka wa 2024.
Imekuwa ni kawaida kwa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali ya Zanzibar OCGS kila mwezi kutoa taarifa kwa wanahabari kuhusiana na takwimu mbalimbali zinazohusiana na takwimu ili wananchi kujua nini kinaendelea katika nchi yao. Leo hii kwa mara nyingine tena, ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar OCGS kupitia kitengo cha biashara na kodi, idara ya takwimu za kiuchumi imetoa takwimu za biashara za kimataifa kwa mwezi wa Aprili 2024. Akiwasilisha takwimu za biashara za kimataifa kwa waandishi habari kisiwani Unguja, mkuu wa kitengo cha biashara idara ya takwimu za kiuchumi OCGS Bakari Hamis Kondo anasema urari wa biashara kwa mwezi wa Aprili 2024, urari wa biashara umeonyesha nakisi ya Tanzania shilingi bilioni 12.8, nakisi imeongezeka kwa asilimia 16.1 ikilinganishwa na mwezi wa Aprili 2023 kama hapa anavyosema.
Takwimu zinaonyesha kuwa kwa mwezi wa Aprili mwaka 2024 urari wa biashara au trade balance umeonyesha nakisi ya shilingi za Tanzania bilioni 128.6. Nakisi hii imeongezeka kwa asilimia 16.1 ikilinganishwa na mwezi kama huu wa Aprili mwaka jana, na pia imeongezeka kwa asilimia 16.4 ikilinganishwa na nakisi ya mwezi uliopita, mwezi wa Machi mwaka 2024. Tukiangalia mchoro wetu hapa, tunaona kuna mistari mitatu, kuna mstari wa juu, kuna wa kati na wa chini. Mstari wa juu kama mwekundu huo unaonyesha thamani ya bidhaa zilizoingizwa, bidhaa zilizotoka nje ya nchi zikaingizwa Zanzibar, thamani yake ni ipi? Ndio mstari wa juu. Alafu mstari wa bluu unaonyesha thamani ya bidhaa zilizosafirishwa, bidhaa ambazo zimetoka Zanzibar zikenda nje ya nchi. Na mstari wa chini unaonyesha urari wa biashara. Kama nilivyokwisha kusema mwanzo, urari wa biashara unachukua thamani ya bidhaa ulizosafirisha, unatoa zilizoingizwa. Kwa hivyo ukichukua thamani ya bidhaa zilizosafirishwa ambao ni mstari wa bluu, ukitoa thamani ya bidhaa zilizoingizwa ambao ni mekundu, moja kwa moja utapata negative, kwa sababu thamani ya bidhaa zilizoingizwa thamani yake ni kubwa kuliko zilizosafirishwa, na ndio maana tunapata neno nakisi, manake ni negative. Kwa hivyo ile tofauti ya bidhaa zilizosafirishwa na zilizoingizwa ile pale ndo nilosema ni shilingi za Tanzania bilioni 128.6.
Akizitaja nchi tano zilizoongoza katika usafirishaji wa bidhaa kwa mwezi wa Aprili 2024, Bakari anasema
Usafirishaji wa bidhaa kwa nchi tano zilizoongoza kwa mwezi wa Aprili mwaka 2024 umefikia asilimia 71.6 ya thamani ya bidhaa zote zilizosafirishwa, ambao kwenye hizo nchi ambazo tano zilizoongoza tumeona nchi ya India imekuwa ikiongoza kwa kusafirisha bidhaa zenye thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 1.3, ambao ni sawa na asilimia 26.8 ya thamani ya bidhaa zote zilizosafirishwa kwa mwezi wa Aprili. Hapo tumejaribu kuonyesha nchi tano ambazo bidhaa tulizosafirisha kwenda Zanzibar kwenda kwenye hizo nchi na thamani yake. Ya kwanza kama nilivyokwisha kusema ilikuwa ni India, ambao thamani ya bidhaa zilizopelekwa India zilikuwa ni shilingi za Tanzania bilioni 1.2. Na bidhaa kuu ambazo tulizipeleka nchini India ilikuwa ni karafuu na mafuta ya makonyo. Lakini ya pili ni China, ambao bidhaa zilizokwenda huko zilikuwa na thamani ya shilingi za Tanzania milioni 721, ambao kwa upande wa China tulipeleka kaa hai hawa, kuna mwani, pia tulipeleka kuna matango bahari. Lakini ya tatu ilikuwa ni Bangladesh, thamani ya bidhaa zilikuwa ni milioni 530.8. Kwa upande wa Bangladesh tulipeleka pumba hizi za ngano ambazo zinatolewa kwenye viwanda vya Bakhresa. Na ya nne ilikuwa Oman, ambao bidhaa zilizopelekwa huko zilikuwa na thamani ya shilingi za Tanzania milioni 461.9, ambao kwa upande wa Omani tulipeleka pumba za ngano, pia kuna na matunda yalitoka Zanzibar yakaenda Oman.
Na ya tano ilikuwa ni nchi ya Ujerumani ambayo thamani ya bidhaa zilizokwenda huko zilikuwa shilingi za Tanzania milioni 379, ambao kwa upande wa Ujerumani tulipeleka karafuu.
Wadau wa kiuchumi Paulo kutoka Benki Kuu, Saidi Abdallah Hamisi kutoka Wizara ya Biashara pamoja na Dr. Estela Ngoma Hassan, mkufunzi mahadhiri Skuli ya Biashara Zanzibar, wanaelezea jinsi ya hali ya biashara ilivyo pamoja na kufafanua hali ya kiuchumi jinsi ilivyo hapa Zanzibar.
Kila siku tukija kwenye hii presentation nasema hicho sio kitu kipya, na wala tusijitie hofu tukasema sie mbona kila siku tuna negative trade balance. Hiyo sio ya Zanzibar peke yake, hiyo ni ya nchi almost no, sio zote, lakini tunayo nchi like the United States of America ndio ina trade deficit kubwa zaidi kuliko nchi nyingine yoyote duniani, na tunajua kwamba America ndio the in thing. Sasa kwa Zanzibar kupata hii trade deficit kwetu sie, lakini this month, I mean mwezi wa April kuna kitu kwamba tumepungua kwenye imports, alafu kwenye exports bado tumeshoot. Ndio maana tuna trade ratio ya 3.5 ambayo imedecrease kutokea 4.3 mwezi uliopita. Sasa kunaweza kukawa sababu nyingi hapa kwa nini iko hivyo. Naweza ikawa ni export import imbalance ama kuna economic implications. Kwa nini imports, I mean exports zetu zimepungua? Hapo wenye sheria, I mean wenye concerned people wanatakiwa waangalie hicho kitu. Kwa nini exports zimepungua kwa mwezi huu wa April?
Kwa nini bidhaa tunazosafirisha, hata kama tutasafirisha bidhaa labda kupeleka China, kupeleka India, sisi tunapelekea mara moja, lakini wao wanatuletea mara tatu zaidi. Kwa hiyo hili lipo, lakini tufahamu tu kwamba usafirishaji na uingizaji wa bidhaa inakuwa inategemea na mahitaji ya vile vile ya wale watumiaji. Lakini na vile tufahamu kwamba nchi za wenzetu, kwa mfano kama China, India, wao ni nchi ambazo zimeendelea au zinaendelea zaidi na wako vizuri katika masuala ya viwanda. Lakini vile vile kwa upande wetu sisi kama Zanzibar, viwanda hatuna vingi, lakini vile vile tunahitaji hata hizo mali ghafi. Tuseme hata tukianzisha viwanda, kuna baadhi ya mali ghafi lazima zitoka nje ya nchi, tunaziongeza thamani katika viwanda vyetu na baadaye tunazisafirisha tena.
Ukiangalia hiyo trend aliyokuwa inaisema ni sahihi kabisa kwamba capital goods zilipungua ukilinganisha kwa April mwaka jana na April mwaka huu, na consumer goods hizi na zenyewe zimepungua ukilinganisha mwaka jana na mwaka huu, lakini hii intermediate imeongezeka sana, na intermediate nilishasema kwamba ni mafuta, sehemu kubwa ni mafuta. Sasa mafuta inaendana na bei ya soko vile vile, lakini pia kuna vitu vingine pia pamoja na kwamba vinaendana, kwa sababu kama ukisema kuna miradi inaendelea kujengwa ambayo imeleta magari makubwa, malori makubwa yanafanya transportation ya nini, yaani vina uhusiano kwamba lazima yale magari yatatumia mafuta. Kwa hiyo hata kama normal consumption ya mafuta ilikuwa iko chini, unapokuwa na infrastructure developments kubwa, consumption ya mafuta inapanda. Kwa hiyo hivi vitu vinaendana kutokana na investment inavyoendelea kufanyika. Kwa hiyo kiujumla, mimi nadhani tu ni kutokana na hali nzima ya uchumi inavyoendelea kwenye nchi, ndio maana kumekuwa na mahitaji makubwa ya mafuta, kumekuwa na upungufu kwenye uagizaji wa vifaa vya mitaji, na nategemea pia forex reserve exchange rate ita stabilize kwa sababu tourism ndio inaanza kupika.
Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.